Unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unatosha, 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 unatosha Bwana, unatosha, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, pokea sifa Bwana, maana unaweza. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, pokea sifa Bwana, maana unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unatosha, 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 unatosha Bwana, unatosha, hakuna kama kuabudu, maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu, o Bwana, o tukuitapo,
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka.
twakuabudu, twakuabudu, maana ndiwe.
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu, twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu, twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu, maana ndiwe Bwana.
Tukuitapo, tapo, Bwana unashuka.
Tukuitapo Bwana unashuka.
Hapa bali ni neema yake. Tulikuwa na wengi sana ambao tulikuwa nao, rafiki zetu, wazazi wetu, wadogo zetu, wengine wake zao, wengine watoto wao, lakini hatukuweza kuvuka nao mwaka huu. Wengine walikufa kwa ajali, wengine kwa magonjwa, lakini mimi na wewe Mungu ametupa uzima, anataka kutengeneza, anataka tutengeneze yale yote ambayo tulikuwa tujayaweka sawa. Mungu amekuvusha mwaka huu kwa neema. Labda kuna kitu ambacho amekiweka ndani yako, anataka mtumikie nacho ambacho amekiweka kwako. Basi muda huu na saa hii tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 15 na ule wa 10.
Yohana wa kwanza sura ya pili.
Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 15 hadi ule wa 17. Wewe ambaye una Biblia katika simu yako, tunaweza kwenda pamoja kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 15 hadi ule wa 17. Tuampa mtumishi mahali hapa aweze kutusomea.
Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Yohana ya kwanza sura ya pili mstari wa 15 mpaka wa 17. Neno nalo linasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen.
Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba usipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Inaweza kuwa unajiuliza swali, kuipenda dunia kwa namna gani? Ametaja hapa kuna tamaa ya mwili, amesema kuna tamaa ya macho, amesema kuna kiburi cha uzima. Ni kweli miili yetu inatamani vitu vingi, inatamani vitu vingi, inatamani kuvaa nguo nzuri, inatamani kula vyakula vizuri, inatamani vitu mbalimbali, lakini inategemea na aina ya vyakula ambavyo tunakula. Tunatamani vitu vingi sana. Mwili wako unaweza kuona tamani, kuna mke wako umeoa, uko na mke wako, lakini mwili wako unatamani, unapoona wanawake wengine wanapita barabarani unatamani. Ni tamaa ya mwili ambayo Mungu anazungumzia hapa kwamba miili yetu imekuwa na tamaa na macho yetu pia yana tamaa, na pia tumekuwa na kiburi. Kiburi wakati wengine watu wanaelekeza, tunakuwa na kiburi cha uzima kwa sababu haumwi mahali popote pale, una uzima. Kama hapo umetoka eneo la nyumbani kwako umekuja eneo huku, umefika mahali hapa, ni kwa sababu una uzima. Unaweza kuwa una kiburi chochote kile ukaonyesha jeuri yako kwa sababu una uzima. Lakini Mungu wetu hapa anatuambia kwamba tusiipende dunia. Ni Kweli tuna mapenzi mengi ambayo tunayapenda kuliko kumpenda Mungu. Tumekuwa tukipenda mipira kuliko hata kumpenda Mungu. Tumekuwa tukipenda kuhudhuria sehemu za baa, kunywa vinywaji kuliko kumpenda Mungu. Tumemwacha Mungu wetu ambaye ametuvusha mwaka. Ndugu yangu, kuvuka mwaka huu ni neema ya Mungu, si kwamba kwa sadaka ambazo umezitoa au kwa sababu ulifunga sana mwaka jana ukasema kwamba ulistahili kufika mahali hapa. Ndugu yangu, ni neema ya Mungu kufika siku ya leo. Na yale ambayo tulikuwa tujayatengeneza mwaka jana, Mungu amekuweka ili kwamba utengeneze. Mungu wetu ni pendo ndugu yangu. Umefanya maovu mengi, tumefanya mengi sana ya kuchukiza, lakini Mungu wetu amekuwa bado anatuweka kwamba tutengeneze. Mungu wetu hapendi tuangamie, na ndio maana anatupa uzima, anatupa chakula. Hata kama umefanya dhambi, umedanganya, sasa hivi umemwibia mtu, lakini tazama jinsi ulivyo, una afya njema. Kila unachokihitaji Mungu anakupa. Ukitaka mvua, mvua inanyesha. Ukitaka nini, kila kitu Mungu anakupa wakati ni muovu mbele zake, wakati una mawazo mabaya, wakati unamwonea wivu mwingine, wakati unamtukana mwingine, lakini Mungu wetu amekuwa ni wa baraka wakati wote, amekuwa ni pendo. Lakini amesema kwamba mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani yake. Ni kweli, kama we kila siku ni mtu wa starehe, mwili wako unatamani kwenda kwenye madisko, mwili wako unapenda kunywa vinywaji, ni wakati gani ambao wewe unakaa ukasema nisome neno la Mungu, nitafakari mapenzi ya Mungu? Ni wakati gani unafanya ibada ndugu yangu? Ni wakati gani unahudhuria vipindi katika ibada? Ni wakati gani? Wewe wakati wote timu ikienda unasafiri nayo. Mwingine ndio kwenye TV kuanzia asubuhi, mechi ikisema inacheza asubuhi mpaka jioni, basi utakaa hapo. Hakuna siku ambayo unasema kwamba jamani nikae nisome neno. Hakuna. Huko ni kuipenda dunia na tamaa za miili yetu ndio zinatusogeza huko. Unaweza kuwa mwingine unakasirika kusema neno, lakini si mimi ambaye ninasema neno hili. Mungu ambaye amekujalia wewe uzima na pumzi siku ya leo kuiona, ndiye anayesema na wewe kupitia neno hili kwamba tusipende dunia na mambo yaliyomo. Miili yetu ina tamaa, macho yetu yana tamaa, na pia tumekuwa na kiburi cha uzima, na ndio maana Mungu wetu amekuwa na upendo kusema na sisi. Anasema na sisi kwa njia nyingi. Unaweza ukaota ndoto, anaweza akaja mtumishi kama hivi anasema na wewe. Wapo wanaosema kwa njia nyingi, kwa njia ya redio, kwa njia ya mitandao ya kijamii, wanasema na sisi. Ni Mungu huyo anataka utengeneze, hataki uangamie, ndio maana anakuwa anasema na wewe kwamba ukipenda dunia, kumpenda yeye hakupo, utaacha kumpenda yeye. Wakati mwingine tunashabikia kwamba ukikosa kile kitu jamani, unaumia rohoni. Usipokunywa bia, usiposhiriki katika michezo, si mazoezi, au usiposhiriki katika mechi, au mechi yako ikifungwa unalia kwa maumivu kwamba tumefungwa. Lakini hakuna siku ambayo mlilia mkasema leo hatujahudhuria ibada. Hakuna siku ya maombolezo kama hayo kusema Mungu nisamehe, na unalia kwa sababu hakufika ibadani. Hicho kitu hakipo, lakini tunalia kwa mambo ya duniani. Na ndio maana Mungu wetu leo anatueleza tamaa ya mwili. Kama vijana siku hizi tuna mihemko ya ajabu, tunamiliki mabinti zaidi ya watatu. Unampanga tu binti wa fulani unayo, mnawaharibia mabinti za watu maisha yao kwa sababu ya tamaa za miili yenu. Mungu anasema kwamba tusiwe na tamaa, maana ukiwa na tamaa huwezi kumpenda Mungu wako, kwa sababu muda wote unafikiria wanawake, muda wote unafikiria wanaume. Na wanawake pia, mabinti, tunapanga vijana wa kiume wengi. Yote hayo ni kwa sababu ya tamaa zetu sisi. Tamaa zetu, unatamani kuonekana na watu, unatamani ukiwa umevaa uonekane, unatamani uonekane na wewe ni mtu mwenye heshima, lakini umeacha mapenzi ya Mungu, umeacha kumpenda Mungu wako, unapenda mambo ya duniani. Na ndio maana Mungu anataka kukuelimisha. Amekuacha ndugu yangu, si kwa uzuri wako. Ni wazuri wangapi wamekufa ndugu yangu? Matajiri wangapi wamekufa ndugu yangu? Lakini ni neema ya Mungu ambayo inaendelea kusimama kwenye maisha yako mpaka kuiona siku ya leo. Ni neema ya Mungu tu kuendelea kusimama siku ya leo. Unavaa vizuri, unakula vizuri, unafanya vyote hivyo, lakini Mungu wako bado anataka mwanangu ugeuke. Bado anakusubiria, ameweka subira, anakuwa anakuvumilia kwa mambo yako yote. Unatembea na mke wa mtu, unatembea na mume wa mtu, unaibia wenzako, unasengenya wengine, unawatukana, unawasingizia, lakini Mungu bado anakuvumilia kwamba utengeneze, utengeneze, kwamba ipo siku utabadilika. Si kwamba Mungu hayaoni ndugu zangu, si kwamba haoni yale yote tunayofanya. Unaweza ukanificha mimi, ukamficha mke wako, ukaficha watoto wako, lakini Mungu anaona sirini, anayaona yote. Unapotembea na mke wa mtu, unapotembea na mume wa mtu, unapoiba, unapofanya yote hayo, Mungu anayaona. Anayaona. Ni kwa sababu ya tamaa yako. Wakati mwingine unapoiba ni kwamba tamaa imewaka, unatamani, ulikuwa hauna, lakini tamaa yako inakuruhusu kwamba uende ukaibe kitu ambacho si mali yako. Lakini tambua mbele za Mungu amesema kwamba mtu akiipenda dunia na tamaa za dunia, Kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ni vingapi ambavyo unavitamani ndugu yangu? Unatamani kuwa na gari, unatamani kuwa na nyumba, unatamani uheshimike, unatamani uvae magauni mazuri, kila siku uvae nguo mpya. Lakini ni tamaa ya mwili ambayo inawaka ndani yako. Hakuna siku ukasema nitamani kusoma neno la Mungu, nitamani kuwa mwalimu kwa wengine, niwafundishe, niwaelimishe wengine. Hakuna ndugu yangu, hakuna. Lakini Mungu amekupa leo upate kusikia kwamba tusiipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani yake. Acha tamaa yako. Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wakifanya mambo yao kabla hawajamfuata Yesu. Kila mmoja alikuwa, wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa wanafanya kazi nyingi, lakini kumfuata Yesu waliamua kuacha maisha yao ya mazoea. Wale ambao walikuwa wakikesha baa walikuwa wameacha bia zao, wakaamua kumfuata Yesu. Ukitaka kuambatana na Yesu, Yesu hakuna mahali ambako alikaa baa akanywa pombe. Hakuna mahali Yesu alikuwa anatukana watu. Hakuna mahali Yesu alienda kumwibia mtu. Hakuna mahali Yesu alikuwa anasengenya watu. Ndugu yangu, tuache mambo ya dunia, tuache tamaa zetu ambazo tunaona kwamba ni sahihi, lakini mbele za Mungu haziko sahihi. Tutaikosa mbingu. Tazama leo tuna uzima huu tunauona, lakini wako wenzetu kule hospitali, kule mochwari, wapo aina wengi, wako wa baba, wako vijana, wako mabinti, wamekufa mahali pale. Kwa hiyo ukiwa na uzima hivi tunakuwa na kiburi. Neno la Mungu limesema tunakuwa na kiburi cha uzima. Lakini ndugu yangu, hatujaweka miadi na Mungu wetu kwamba ni lini tunaondoka, ni saa ngapi. Inaweza kuwa muda huu mimi na wewe tunaongea ukaenda mahali hapo, sikuombei mabaya, lakini kwa sababu mimi na wewe tumeumbwa na yeye, na yeye anaamua ni nani anamhitaji kwa muda gani na kwa saa gani na kwa ajili gani, anaweza akakuchukua kwa namna yoyote ile. Lakini kama ukutengeneza maisha yako ndugu yangu, kama ukutengeneza, ukusafisha njia yako mahali pale ambapo unaona umeteleza. Tunateleza kwa namna nyingi. Unatazama picha za ngono, unatazama video za vitu vya ajabu, mabinti wanachezesha maumbile yao wakiwa uchi. Hiyo ni dhambi, kwa sababu unaingia katika tamaa ya macho. Unapotamani maumbile ya yule binti ambaye unaangalia video yake kwenye simu au kwenye TV, tayari umeingia kwenye tamaa ya uzinzi. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 27 na 28, Mungu anazungumzia hii tamaa ya macho, kwamba tunaonekana wazinzi kupitia macho yetu. Unapotazama video za sasa hivi ndugu yangu, zinaongezea mauzuri ya uzinzi tupu ambayo umejaa kwenye hizo video. Hakuna mauzuri ambayo yanaelezea labda mtu tengeneza hivi, hakuna. Ni mapenzi tu, ni mapenzi. Lakini ukiangalia watu ambao wanacheza humo ni uchi wa mnyama, ambao huwezi ukakaa na mama yako mkwe, huwezi ukakaa na mtoto wako ukawa na uhuru wa kuangalia hiyo. Lakini wewe unapotazama ukaingia tamaa, tayari umezini naye yule mtu. Haijalishi ni mwanamke umetazama six pack ya kijana, haijalishi wewe ni mwanaume umetazama maumbile ya ule binti, ukishatamani umemeza na mate, vijana mnameza na mate, ni kwamba tayari umeingia tamaa, umeshatamani, umekwisha kuzini naye kwa kutamani kwako. Labda nimpe mtumishi mahali hapa aweze kusoma kitabu kile cha Mathayo. Wewe ambaye una Biblia unaweza ukasoma pamoja nasi kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 27 na ule wa 28.
Neno la Mungu nalo linasema kama ifuatavyo. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 27 na 28. Neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Amen.
Haleluya. Tunaona kwamba hapa tamaa ya macho, anasema kila mtazamaye mwanamke kwa jicho la kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yaweza kuwa wewe kwenye ndoa yako ni mwaminifu, lakini kwa kuwatazama wanawake ambao wanaonyesha maumbile yao, maana wengine wananunua nguo kwa bei ghali, lakini vitovu viko nje, kama wengine vitovu hawana, mapaja yako nje, unafikiri wengine mapaja hawana. Kila mtu amewekwa, lakini sitiri mwili wako, kwa sababu wewe ambaye unafanya wenzako waingie kwenye dhambi ya uzinzi, na wewe ni mojawapo. Dhambi ni moja. Wewe uliyemfanya mwenzako akazini, na wewe uliyemsababishia, na wewe uliyetamani, dhambi ni moja. Ndugu zangu, tumefanyika wazinzi. Inaweza kuwa tu uaminifu hutoki nje. Kwa mke wako ni mwaminifu, kwa mume wako ni mwaminifu, lakini unaonekana mzinzi kwa kutazama six pack kwenye video, kwa kutazama six pack za wengine kwenye movie. Unaangalia movie unaanza kumtamani yule, bora angekuwa mume wangu, yule angekuwa hivi. Ni tamaa hiyo, tayari umeshazini naye, kwa sababu umeingiza tamaa, umemtamani kupitia macho yako. Ndugu zangu, hii ni dhambi kubwa. Yaweza kuwa ulikuwa utambui, wengine unajua, lakini leo nakuambia kabisa kwamba hii ni dhambi. Unapovaa mavazi ambayo yanaonyesha maumbile yako, unafanya vijana wanapiga honi, unafanya vijana wanapigana miruzi, unafanya dhambi. Dhambi kwa mavazi yetu, dhambi kwa mionekano yetu, Kwa maneno yetu ni dhambi, ndugu yangu. Unapotazama kupitia macho yako, hata kusikia pia ni dhambi. Dhambi, mtu anaweza akasema ni dhambi, anaona labda kuua ndo dhambi. Hapana, dhambi hata kumsingizia mwingine, dhambi kumsengenya mwingine kama hayupo, hiyo ni dhambi. Kama kuna jambo ambalo unalo, mfuate yeye kama yeye, mwambie. Sasa hivi si wanaume si wanawake, wote mnakula ubuyu, mnasema ni ubuyu. Huu kuna ubuyu sio wa Zanzibar, kuna ubuyu wa wapi? Ni maneno hayo kuwasema wengine. Ndugu yangu, hiyo ni dhambi. Mungu anataka ubadilishe, utengeneze leo huo ubuyu, uache huo ubuyu ambao mnasema una pilipili sijui una kitu gani, usije ukatuingiza jehanamu ya moto. Tubadilike ndugu zangu, hii ni dhambi. Dhambi kumtamani mume wa mtu, kutamani mali ya mtu, kutamani sijui la rafiki yako sio amempata binti anataka kumchumbia, wewe unamtamani, hiyo ni dhambi. Tuache dhambi ndugu yangu. Kwa mavazi yetu tunafanya wengine wanaingia kwenye uzinzi. Ni kweli tuna mavazi mazuri huko ndani, magauni mazuri kama wakina mama wanaopita hapo wamevaa magauni mazuri, lakini hakuna mtu anayetamani kuvaa namna hiyo. Ukivaa namna hiyo unaonekana ni mzee, umezeeka, lakini anasitiri mwili wake. Hawafanyi wengine wakaingia kwenye uzinzi, hawashawishi wengine kwa namna yote ile. Vijana hata wakipita hapo wanawaangalia tu, lakini akipita binti ambaye amevaa tike taiti ya Big G saizi hapa imemchora mwili wake, unakuta watu wanapiga honi. Ni kwamba unawafanya wengine wanaingia kwenye uzinzi. Na neno la Mungu limekataza pia tusivae suruali. Mimi nasema na nyinyi pia, kabla sijaokoka nilikuwa ni mtu mpenzi sana wa hizo suruali, lakini nilipookoka nikalipata neno hili, nikatubu dhambi yangu kwa kumaanisha kuiacha, kwa maana nilikuwa nikifanya vijana wengi wakiingia kwenye hayo mambo ya uzinzi kwa kuvaa suruali, kwa kuvaa vimini, gauni fupi, ukiinama mapaja yote yako nje, mipasuo mpaka huku nguo ya ndani inaonekana. Mtu anapoangalia anaingia kwenye mawazo mengine. Tumewafanya wengine kuwa wazinzi. Na neno la Mungu lipo ambalo limeweka makatazo hayo. Shetani naye Biblia anaijua. Siku ile ndugu yangu, ipo siku Mungu atakuhukumu kwa haya. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 na mstari, sura ile ya 22 na mstari wa 5. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 5. Karibu mtumishi.
Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Si mimi, bali Mungu ambaye amekupa uzima leo, ndugu yangu, ambaye amekuweka mahali hapa. Hujaja mahali hapa kwa bahati mbaya, haujapita njia hii kwa bahati mbaya, bali Mungu alitaka kufundisha siku ya leo, alitaka kusema na wewe siku ya leo, na ndio maana umepita mahali hapa, kwamba vile tunavyovaa suruali ni kweli mnapendeza, mnasifiwa, mnapendeza, lakini Mungu ametukataza mahali hapa kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwamba unapovaa hivyo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mungu ametuumba mimi na wewe, amemuumba mwanamke na mwanaume, kila mmoja amemtenganisha jinsia yake. Kama angetaka tuvae hizo suruali, basi tungeumbwa na jinsia ya kiume ili tuvae hizo suruali, lakini Mungu alitutenganisha kwa makusudi kwamba kila mtu ana muonekano wake na kila mtu ana jinsia yake na kila mtu ana mavazi ya jinsia yake. Ndugu zangu, Mungu amemuumba mwanadamu, amempa utashi, lakini pia tulifuate neno la Mungu ambalo tambua katika dunia hii mimi na wewe ni wapitaji, tunapita tunapita, na mwenyeji wetu ni Yesu. Amesema yeye ndiye njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba asipopitia kwa yeye. Kwa kama hatutalifuata neno lake, hatutafuata kile ambacho anasema, tutaenda mbingu ya nani? Tutaenda kwa baba gani ambayo tunamwita baba, tunamhitaji baba? Kama hatukufuata sheria ambayo ameiweka katikati yetu, tutaenda mbingu ya nani? Ndugu zangu, tugeuke, tutengeneze leo. Yaweza kuwa wewe una nani, kabati lako limejaa ile suruali, na pia wapo vijana wa kiume mnanunua suruali kwa bei ghali, lakini zimekatika katika, mapaja yote yako nje, miili yenu. Na mabinti pia mnanunua nguo zimechanika chanika, miili yenu iko nje. Ndugu yangu, mwili wako ni hekalu la Bwana, na Mungu amekataza kulichafua hekalu lake. Hii miili yetu hii ni hekalu la Mungu mwenyewe. Unapolichafua utahukumiwa, kwa sababu amesema usilichafue hekalu lake. Usilichafue hekalu la Mungu kwa matusi, usilichafue hekalu la Mungu kwa kujichora miili yako, usilichafue hekalu la Mungu kwa kuweka vitu ambavyo ni najisi.
Ndugu zangu, tugeuke tutengeneze. Unaweza kuwa mwingine umekasirika mahali hapa, lakini unatakiwa kufurahia kwa sababu Mungu anataka kusema na wewe kutengeneza. Ndugu yangu, amesema baada ya kifo ni hukumu, tutahukumiwa kwa matendo yetu. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 22 inaelezea, anasema wote tutakusanyika katika kiti cha enzi na kila mmoja wetu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Kwa sababu mimi na wewe tunachukuliwa mahali hapa, Mungu hata anatumulika, anamuona kila mtu, na siku ile utaonyeshwa mahali hapa kwamba wewe ulikuwa mahali,
Nilikuwa naongea na endelea.
mlikuwa mahali pale, kuna mtu alisema hivi. Tunarekodiwa kwa kila matendo ambayo unafanya, iwe unawasingizia wengine, iwe unawafanyia wengine mabaya, yote hayo utaonyeshwa siku ile. Tutaonyeshwa siku ile. Je, unasema siku ya jua haya? Na ndio maana Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema na wengine kwa njia ya redio, anasema kwenye mitandao ya kijamii, anasema kwa njia zozote zile. Hakuna mahali ambako tutajificha kusema kwamba hatukuyasikia haya. Hakuna siku ambayo tutakimbia tunasema tutajificha hatukuyasikia haya. Tunayasikia. Lakini neno la Mungu kutoka kile Yohana ile wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 15 na ule wa 17 amesema tuna kiburi. Tuna kiburi cha uzima. Mtu anaposema ni kweli tumekuwa wagumu kutokutekeleza. Lakini ndugu yangu, ingekuwa kama unajisikia kama ninavyojisikia mimi, ungesema nichome. Sisi tulichoma suruali zetu baada ya kusikia haya, ili kwamba tutengeneze na Mungu wetu, tusiwafanye wengine wakaingia kwenye uzinzi. Kama nimesema, inaweza kuwa kwenye ndoa yako wewe ni mwaminifu, hutoki nje, lakini unaonekana mzinzi kwa mavazi yako. Wengine mnavaa madera, hamvai hata nguo za ndani. Vijana nao mnavaa boxer za kulalia ndani, mnakuja mnatembea nazo kutoka Mkundi mpaka mjini, umevaa nguo yako ya ndani, mapaja yote yako nje. Wako mabinti ambao wanapenda vinyoleo, wanapenda sio six pack, sio wanapenda nini, unafanya wanaingia kwenye uzinzi, wanawaacha hata waume zao. Wengine wanawalazimisha waume zao wakanyanyue vyuma ili wawe na six pack kubwa kama za kina Diamond, sio kina Harmonize, wakati wengine afya zao haziruhusu. Yote hiyo ni tamaa ya mwili, kwa kuwalazimisha wengine. Wakifa huko jimu, ndugu yangu, akifa anaambia nyanyue chuma, hawezi, kwa sababu wewe umekuja unamwambia unataka uwe six pack. Sasa kwa sababu anakupenda anataka akanyanyue chuma ili ajiweke sawa, awe kama huyo Harmonize. Ndugu zangu, tusiwe watu wenye tamaa. Ndugu zangu, tusitamani vitu ambavyo tunaona hatuna. Tusiweke tamaa ya miili yetu. Ndugu zangu, Mungu wetu ni pendo. Mungu wetu ni pendo, hata kutuweka mahali hapa ni upendo huu. Ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 18, anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Mungu wetu ni pendo, hata kama tunamkosea ndugu zangu, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kusikia, kwa kuona, lakini bado anatuita kwa sauti ya upole. Nafikiria kwamba huyu Mungu angekuwa ni mwanadamu ingekuwaje? Mvua usingepata ukimkosea mtu kosa kubwa. Angekuwa mwanadamu tusingevaa, tusingekula, wala tusingekunywa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kuna wabaya na wazuri, lakini tunanyeshewa mvua. Au Mungu habagui kwamba mvua imguse mwenye mwema tu, mbaya imwache. Lakini hata walipokuwa wabaya, Mungu ananyesha mvua eneo lote. Analeta baraka zake zote, wabaya na wazuri, Mungu anawapatia chakula, anawapatia mahitaji yao yote ambayo wanahitaji. Mungu wetu ni wa neema, Mungu wetu ni wa rehema, bado anatupenda, na ndio maana anasema na mimi na wewe siku ya leo kwamba tubadilike na tutengeneze, tuanze upya na yeye. Tukasome kile kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza na ule mstari wa 18.
Neno la Mungu nalo linasema katika kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza na mstari wa 18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Amen.
Haleluya. Mungu wetu anasema kwamba dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe. Mungu anakusafisha, haijalishi umefanya mangapi, haijalishi umekosa mara ngapi, haijalishi umetembea na wake za watu wangapi, haijalishi umezini na watu wangapi, kwa mavazi yako, kwa maneno yako umewasingizia wangapi, umefanya mabaya mara ngapi, lakini Mungu amesema dhambi zako zijapokuwa nyekundu atazisafisha, zitakuwa kama bendera, yaani zitakuwa nyeupe kama sufu. Ina maana unapokubali kutubu kwa kumaanisha kuziacha dhambi zako, kwa kumaanisha kwamba nimetubu, nataka kuanza upya na Mungu wangu, ni kwamba Mungu atakusafisha katika uovu wote, atakusafisha kwa jinsi ulivyo.
Yaani haijalishi wewe unajionaje kwamba umefanya machafu mara ngapi, Mungu anakusafisha na utakuwa mweupe. Atasafisha hata kama umekuwa mweupe, yaani umekuwa mwekundu, Mungu atakufanya kuwa mweupe. Tuache tamaa zetu ndugu zangu.